1963 basi anao wajukuu na vile vile anasema kuna ile amani. Haya, sijui umesikia yapi kutoka kwa wananchi? Tukimalizia malizia kwa sababu ya muda.
Mambo ni mengi nimesikia, lakini ningependa kukumbusha wananchi kitu moja.
Naam.
Tusiwe ni wa kucomplain kila wakati. Haiwezi kuwa tangu 1963 mpaka saa hii hakuna chochote cha kujivunia. Hata usalama ambao tuko nao ni kitu ya kujivunia. Hata uhai ambao tuko nao, hata kama ni sisi serikali imetupea uhai, ni kitu ya kujivunia. Hiyo namba ya kwanza. Namba ya pili, kuna yule ambaye alisema katiba. Kusema kweli, katiba ya 2010 imeleta mabadiliko mengi, hata kama ilikuja na gharama zake, lakini ni afadhali kuliko ile ambayo tulikuwa nayo. Jambo ambalo bado ni chungu ama ni tata kwa Kenya yetu, na hakuna rais ambaye amejaribu kulitatua, ni suala la ardhi, sana sana maeneo ya kati na maeneo ya pwani.
Ni tata.
Hapo hatuja sisi kama Wakenya, wacha hata na mimi nijiunge na wengine, sisi kama Wakenya hatujaangalia the issue of land properly na hatujaona who belongs where and what should be done. Na sana sana wale ambao walipigania uhuru wa Kenya. Kuna kitabu nilikuwa nasoma jana asubuhi. Niliwacha kusoma sababu nilikuwa nalia. Sababu hizo vita za Mau Mau walikuwa wanapigania land yao. Lakini baada ya kuchukua uhuru hiyo ardhi hawakupata. Sitaki kwenda mambo sana. Ya mwisho ambayo nimepata kutoka hapa ni kwamba Wakenya pia wanafahamu. Kuna yule amesema yale nimeona wakati uhuru na nimeona mpaka saa hii. Kwa hivyo Wakenya wanafahamu kile ambacho kinaendelea. Kile ambacho nimeona Wakenya hawana ni hiki kizazi ambacho kimekuja juzi juzi, ambazo tu kinaona serikali bado haijafanya kitu. Na mwisho, we must work hard.
Naam.
Serikali hata ipunguze gharama ya karo, lazima uende shule. Serikali hata ipunguze ushuru, lazima ufanye kazi ndio sasa upate nini?
Kwa bidii.
Pato lako. Hata serikali ibuni nafasi za kazi, lazima iwe umeenda shule, lazima iwe umesoma, lazima iwe na karatasi ya kufanya nini? Ya kutafuta kazi. Kwa hivyo jukumu liko sisi wote wawili, sisi wananchi na serikali pia.
Naam.
Serikali ifanye juhudi zake, ifanye kulingana na utaratibu wake, na pia sisi wananchi tuwajibike. Sana sana ufisadi. Wananchi tukiamua tusitoe ufisadi, sana sana tuanze na barabara, hatutafungwa, tutamaliza ufisadi. So tuna complain ufisadi kwa serikali, ila sisi wenyewe wananchi ndio tunafanya nini? Tunaanza nyumbani, unaambia mtoto kula nikuletee peremende, ama ukipita mtihani nitakuletea baiskeli, ama hiyo sio ufisadi. Utanielezea baadaye. Ni hayo tu, ni hayo tu.
Ufisadi. Kuna jambo kidogo wakili ambalo hatujagusia, ningetaka kidogo tuligusia. Wanapotaja marais wa watangulizi hadi rais wa sasa ambaye ni Rais William Ruto, sijui kuna swala zima la ukabila. Wewe mwenyewe umeliangalia vipi? Tutamwangalia kama kwa mfano enzi za Rais Mwai Kibaki, utaona ni rais ambaye alisifiwa sana ile taswira ya wale ambao aliwaita mawaziri wake. Tuliona kulikuwa na kina Ngilu, kulikuwa na kina Balala. Sijui tunapoangalia taswira ya hivi sasa na enzi ile za ukoloni, hali iko vipi?
Kwa kweli Wakesho, swala la ukabila si swali ambalo kuna mmoja kwa hao wote watano marais ambayo ni mweupe mwingine mweusi. Tatizo ni ule mti na mbegu iliyopandwa na baba mwanzilishi wa taifa marehemu Jomo Kenyatta. Tatizo hili limezidi likaja wakati wa mzee Moi, naye akasema kwamba atafuata nyayo. Hatukuelewa hizi nyayo ni nyayo za kwenda wapi na za toka wapi. Akafuata huo huo mwelekeo.
Naam.
Wakati Rais Kibaki amekuja, kwa kweli kwa kutathmini kwa undani hatukuona simile. Uhuru Kenyatta amekuja akawa amefuata nyayo vile vile. Kwa hivyo lawama kwamba rais wa sasa amekuwa ni mwenye kuzingatia ukabila si lawama ambazo zimeanza leo, ni lawama zilizoanza mwanzo na ni swala la kitaifa ambalo tunatakana sisi wote tuwe pamoja, tufanye kongamano la kitaifa. Hili jambo nimelizungumzia mara nyingi kwamba tatizo letu kama Wakenya ni kwamba twajiita jamhuri, lakini ukweli ni kwamba sisi ni makabila 44. Wakati Mheshimiwa Naibu Rais analalamika kwamba yeye ndiye mshikaji hisia kubwa katika serikali, analosema kwamba Wakikuyu ndio kuwa wenye ushikaji mkubwa katika serikali, hivyo wapate rasilimali nyingi kuliko wengine. Je, wale wako Tana River wafanya nini? Wapokot wafanya nini? Kwa hivyo swala ambalo mimi huwa naomba na naomba siku moja rais aweze kuwa ni mwenye kulizungumzia, Tuzungumzie mgao wa mali ya kitaifa kwa misingi ya makabila 44 ili wale wanaona 47, asante.
Mm. 47. Mm.
Kwa ili wale wanaona kwamba wanastahili kupewa zaidi walete maoni yao na madai yao kwenye meza, na sisi wale ambao tunaona tumedhulumiwa tulete maoni. Hili swala la ukabila halitokwisha, maana misingi yake ni katika kupigaji kura.
Mm.
Wale wanaopiga zaidi wanadai kwamba wao ndio watapewa zaidi. Mwisho, kutokana na ule usemi ambao tumepata pale, unaona kwamba kuna bwana mmoja kutoka Lamu Garsen anasema kwamba anasherehekea kwamba kuna lami.
Mm. Mm.
Lamu Garsen sidhani imejengwa katika miaka miwili ya Rais William Ruto, lakini unaona serikali yake inaneemeshwa na kupewa sifa kwa ajili ya hilo.
Mhm.
Lakini vile vile kuna wale ambao wako Bomet anakotoka rais kule Bonde la Ufa, anasema kwamba yeye hana cha kusherehekea maana hakuna lami kule.
Mm. Mm.
Kisha kuna yule Musa Thomas ambaye ametoka wapi? Henry Musa ambaye ametoka Vihiga. Yeye anamsuta rais, anasema kwamba yeye yuala vizuri.
Mhm.
Sijui kwa nini anajuaje anayokula rais katika chumba chake kwamba rais yuala vizuri, yeye hana chochote.
Naam.
Kwa hivyo ambalo mimi namsihi rais ni kwamba hawa wote ni watoto wake. Kuna wale watamsuta, kuna wale wasiomsuta. Muhimu ni kwamba ule mpango aliyotuahidi kwamba ako nao aushikilie pale pale, lakini anapoushikilia na kudhamiria ule mpango, subira kwa raia inakuwa ni kidogo, kwa sababu tumbo ya umma mamangu.
Mm. Haya.
Hilo alizingatie. Kama ni kupunguza ushuru aangalie, kama ni kutafuta namna ambavyo gharama itashuka, ili tuwe ni wenye subira kungoja mpango mkubwa.
Haya.
Asante.
Asante kidogo tunapomalizia, ulikuwa umekosoa kidogo wewe ukisema kwamba mara nyingi twaona tu ni ile hotuba pengine shamra shamra na mbwembwe, alafu twamaliza siku. Basi tufanye nini kwenda mbele ili kuona kwamba kama taifa pengine tunachukua mwelekeo ambao unafaa?
Na shamra shikona shida gani yake?
Alisema ni imekuwa hali ya kawaida, ndio picha ile, yani hakuna chochote kipya.
Kile ambacho nilikuwa namaanisha ni kwamba tumesherehekea hizi siku hii sherehe traditionally the same.
Mm. Naam. Mm.
Vile ilishuhudiwa au ilisherehekewa 1964 ndio inaendelea mpaka wa leo.
Naam. Mm.
Hotuba ya rais na kile tunamaanisha naishi hapo. Wangebadilisha pia tusikie kwa viongozi wengine, hata kama ni kiongozi wa bunge, kiongozi wa mahakama.
Naam. Mm.
Sijasema rais asiongee. Nimesema rais aongee wa mwisho, lakini apea viongozi wengine nafasi ama mawaziri wake.
Mhm. Nafasi kidogo. Mhm.
Waziri wa fedha tuelezee nini kinachoendelea, waziri wa elimu aelezee nini kinachoendelea, kulingana na utaratibu, kulingana na utaratibu.
Mm.
Sasa itifaki mamangu, itifaki katika lugha ya Kimombo protocol.
Mhm. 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 Naam.
Kila sherehe ya kitaifa ina itifaki zake.
Mhm.
Analopendekeza kakangu halitowezekana katika hiyo itifaki.
Maadhimisho ya siku ya madaraka.
Akitaka wote wabunge wazungumze, kuna matanga.
Naam.
Wakesho, wakili hajanielewa kidogo tu, wakili hajanielewa.
Naam. Lakini tukimalizia hoja yako. Aha. Mm.
Nani alitengeneza katiba? Si ni sisi wa Kenya?
Naam.
Na kwa nini tusikae chini tutengeneze upya tena?
Mm.
Hii chupa imetengenezwa na
Sasa wataka mfano hiyo siku mzima maanake Aha.
sijasema siku mzima. Sijasema siku mzima.
Mm.
Kiongozi wa mahakama ni nani? Ni mmoja.
Mm.
Kiongozi wa bunge ni?
Ni mmoja.
Ukiongeza na rais ni watu wangapi? Au watu watatu wakiongea siku moja itakuwa siku moja.
Watatu. Mm. Sawa.
Okay.
Kauli zako za mwisho basi, nini kifanyike ili pengine tuelekee?
Kauli ya mwisho ni yangu ni hii.
Mhm.
Ya kwanza, kuwe na ushirikiano kati ya serikali ya taifa na serikali ya county.
Mm. Naam. Naam. Naam.
Because wakati wa sherehe kuna ule mvutano kati ya county commissioners na county governors.
Mm.
Nani anaongea wa kwanza, nani anamaliza kuongea.
Mhm.
Kuwe na ushirikiano. Hiyo namba ya kwanza.
Naam.
Ya pili, tuunganishe Kenya na wala sio maeneo.
Mhm. Mm. Naam. Mm.
Sio eneo la kati, eneo la Bonde la Ufa, eneo la Nyanza.
Mlima Kenya.
Ndio hiyo. Sasa tuunganishe Wakenya wote badala ya kuunganisha maeneo.
Mhm. Naam. Haya. Aha.
Ya tatu, serikali iliyoko sasa.
Mm. Tukifunga.
Hata kama ilipata pesa serikalini, hata kama haikupata, isuluhishe mambo yafuatayo.
Mm. Mm.
Elimu kutoka darasa la kwanza hadi chuo kikuu.
Mhm. Mm. Mm.
Isuluhishe mambo ya afya.
Mhm.
Kuwe na madaktari hospitalini na kuwe na dawa hospitalini.
Mm. Mm.
Mwisho, ufisadi.
Mhm. Mm. Haya, sitaki niongeze wala nipunguze mtazamaji. Huyo ni Mokaya Ombane, huyu ni mwanahistoria. Asante sana kwa muda wako na kwa kauli zako nzito nzito.
Asante. Asante.
Bila shaka vile vile tumekuwa na wakili Alutalala Mukhwana, fahari yetu kuwa nawe hapa kwenye Kioo cha Hoja. Asante sana. Na mtazamaji, nimekuwa Cecilia Wakesho Mathuva, upande ule mwingine tumekuwa na Rebecca Muirure. Asante sana kwa kuniazima muda wako, na vile vile mtazamaji tumekuwa nayo kuanzia mwendo pale wa saa 1:30. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, Pisho wenzangu kwa lugha ya Kimombo. Alamsiki.